Tulikuwa tunatafuta serikali. Mlimuona bwana Kitendawili? Si amekuja tu juzi kuharibu? Tutamfungia virago aende Bondo ama hatutamfungia virago aende Bondo? Si atatembea aende Bondo? Ama mnasemaje watu wa Mathioya? Ataenda nyumbani? Ataenda nyumbani? Sasa mimi nataka niwaulize, yaani watu wa Mathioya, ndio mjue hawa watu wako na kiburi mingi na madharau. Ati wanatuambia ati wanataka kutupanga na ile mzee ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, andũ a Mathioya, inyuĩ mũrĩ andũ a gũbangwo? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mathioya mnasemaje? Mmekataa kupangwa? Mimi nataka niwaulize. Unajua kuna watu wako na kiburi mingi sana. Yaani wametuona na madharau wakasema wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nataka niwaulize, ni wataamua wao ama nyinyi ndio kuamua? Wale wanajaribu kutupanga ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8, si hawa majamaa watajua hawajui? Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua hawajui, sio? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Mathioya, nyinyi watu wa Murang'a, ule mtu ya kitendawili anasema anataka kuja kwanza abadilishe katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Si tungebadilisha uchumi kwanza? Tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Ama mnasemaje Mathioya? Ama mnasemaje Gitugi? Tupange uchumi kwanza. Wale wa uchumi nione, wale wa uchumi nione. Tupange uchumi kwanza. Ama namna gani? Na ndio tumewaambia ajenda yetu ya kwanza, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Ajenda yetu ya pili tunasema wera ni wera. Wewe mfanyibiashara wa chini ambaye huna uwezo wa kukopa pesa kwa bank, hauna security, hauna title deed, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali katika hazina maalum ya kusaidia wafanyabiashara wa chini kama nyinyi. Neguo, tumesema tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wa chini kwa sababu wera ni wera. Neguo, mulisikia jana, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Wewe wacha. Hii tarumbeta nilisoma kwa Biblia itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Kwani nyinyi watu wa Gitugi mmepanga twende mbinguni leo? Sasa wewe mtu ngojea, bado tuko area kidogo, ngojea. Mbinguni tutaenda baadaye. Ama namna gani? Tunaelewana? Mimi nawauliza kwa sababu nilisikia mtu ya kitendawili jana akisema ati vijana graduate ati hawawezi kwenda kuanzisha biashara ya restaurant. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha madharau na kiburi my friend. Wera ni wera. Vijana wengi ambao wako na maono na mpango na ideas ya micro and small enterprise, tuko na watu milioni 15 ambao wako na mpango katika sekta ya micro and small enterprise. Mimi nataka niwaambie vijana, musisikie mambo ya mtu ya kitendawili. Kila kijana ambaye ako na idea na mpango, sisi tutampatia pesa ya startup ya biashara. Kila kijana anaweza kufanya biashara na ajiri vijana wenzake. Neguo, tunaelewana? Tumeelewana? Jambo la tatu tunasema tutawapatia pesa ya kuendesha kilimo, tupunguze gharama ya mbolea. Saa hizi mbolea inauzwa 6,000.
Tutapunguza mpaka shilingi 2,500. Ndio wakulima wa chai na kahawa na makorovia, kila mkulima tumsaidie aongeze mapato yake, na pia tuondoe cartel na tufukuze mabroka, ndio kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya kusumbuliwa na mabroka, bila ya kusumbuliwa na makatel. Ndio tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima. Neguo, tunaelewana? Tunaelewana Gitue? Tunatembea pamoja? Na sisi tumesema tutawajumuisha kina mama katika serikali yetu. Kila Mkenya atakuwa pale katikati ya serikali yetu. Tumesema mawaziri 50% watakuwa katika serikali ya Kenya Kwanza, ili mchango wa kina mama, ideas ya kina mama iwe katika mipango yote ya serikali. Na tumesema kama Kenya Kwanza tutakuwa na women charter ambayo wamama wote watatuambia na wata influence vile mambo wanataka, tutaweka katika chata ya kina mama, na tutakuwa na chata ya vijana, ili kina mama watueleze mchango wao utakuwa namna gani na wapatiwe nafasi ya kutosha katika kuendesha serikali katika viwango vyote. Neguo, tunaelewana? Sasa watu wa Mathioya, tumekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza kura zenu. Mtatupatia kura zenu? Tuunde hii serikali mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Tutaunda hiyo serikali pamoja. Mimi nawauliza, si mnajua tunashindana na ule mtu ya kitendawili? Mnajua hivyo? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Mathioya, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Hapa Murang'a, tuwache ya Kenya, ya Kenya ni mingi. Hapa Murang'a mimi nikiwa deputy president tumewajengea kilomita 500 ya barabara ya lami. Ni kweli ama si kweli? Hapa Murang'a tumewawekea stima kutoka watu 40,000, saa hii tumefika watu 165,000. Ni kweli ama si kweli? Tumewawekea equipment kwa hospitali yenu hapa ya renal ICU pamoja na radiology. Ni kweli ama si kweli? Tumewajengea Technical Training College, mlikuwa nayo moja, tumejenga ingine 6. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya bwana Kitendawili hapa Murang'a iko wapi? Amefanya kazi gani Kitendawili? Kuna barabara yote amepanga? Kuna stima amepanga? Matibabu alipanga? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani huyu Kitendawili tunaletewa saa hizi ni mwingine ama ni yule tunamjua? Ni mtalii ama ni yule tunamjua? Ni malaika ameshuka ama ni yule tunamjua? Si tunamjua bwana Kitendawili? Si ni yule wa nusu mkeka na choo? Si ni yule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni yule wa kujiapisha? Si ni yule ako na shida na sadaka kanisani? Huyo ndiye anaweza kuongoza Kenya kweli mkipima watu wa Mathioya? Si huyo mtu ni wa kwenda nyumbani? Atembee asitembee? Atembee aende nyumbani? Atembee asitembee? Lakini mi naona akitembea hawezi fika, kwa sababu unajua ni umri ako na miaka 80. Mi naona tumuweke kwa wheelbarrow, alafu tumsukume aende Bondo. Ama mnasemaje? Tuweke kwa wheelbarrow alafu tumsukume aende nyumbani express mpaka Bondo. Wangapi wanakubali tumsaidie tumweke kwa wheelbarrow yetu? Ndio. So tumekubaliana. Si mnajua tumeungana. Mtatupatia wabunge jameni wa UDA. Mtatupatia wa Kenya Kwanza. Irungu Kang'ata anatosha ama atoshi? Irungu wa Marua anatosha ama atoshi? Na huyu Nyakera pia anatosha ama atoshi? Na Mheshimiwa Nyoto ambaye ni seneta wetu anatosha ama atoshi? Na women rep wetu Betty Sawa ako area anatosha ama atoshi huyo Betty? Na bwana Edwin Mwangi Anatosha. Huyu MCA wetu Edwin anatosha ama hatoshi? Na Bwana Mugo anatosha ama hatoshi? Daktari Mugo anatosha ama hatoshi? Edwin Mugo anatosha ama hatoshi? Hapa niko na ndugu yetu. Si mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu. Na ndugu zetu Musalia Mudavadi yuko hapa, Moses Wetangula yuko hapa, Alfred Mutua gavana wa Machakos yuko hapa, Deputy Captain wetu Rigathi Gachagua yuko area. Nego, mnasema tuungane, tuungane. Wale wanasema tuungane, jameni, nione mkono. Mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi basi?